Tuko na mashabiki wenzetu, watani wetu Utopolo. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Mambo yaenda.
Mambo yanaenda.
Hii game inatuhusu sisi.
Ni kweli.
Sisi leo tumekuja kuchukua pointi 3 kwako blaza.
Kwetu sisi?
Ndio.
Sio kweli.
Kwa nini?
Sio kweli.
Una timu.
Timu ipo.
Ni kikundi cha kwaya fulani.
Basi ndo tunataka tukione kikundi na wewe mwenye timu afu tuone nani mkali.
Mimi nimeongoza kupiga goli nyingi blaza.
Magoli ni kitu cha kawaida.
Nimeongoza kupiga goli nyingi.
Kuna timu gani?
Nyerere nimekupiga goli 6. Mwinyi nimekupiga goli 5.
Nyie mnaongoza
Nijibu, narudia kwambia Nyerere nimekupiga goli 6.
Nani anaongoza makombe mengi?
Kama unakumbuka vizuri. Mwinyi nimekupiga goli 4.
Ndio.
Mkapa nimekupiga goli 4.
Ndio.
Kikwete nimekupiga goli 5.
Jumlisha zote hizo.
Magufuli nimekupiga 4.
Jumlisha.
Wewe jumlisha wewe blaza.
Twende jumlisha.
Pointi ngapi kivipi?
Jumlisha.
Mimi nimekuwa bingwa mara ngapi kwa mfululizo wakati wewe bingwa?
Bingwa wa magoli, bingwa wa nini?
Wa ushindi Mara 4 mfululizo.
Wa magoli. Wewe una makombe mangapi?
Mie. Unajua mwenyewe.
Una makombe mangapi?
Unajua jibu nalo wewe mwenyewe. Baba, mchezo wa leo, mimi naondoka. Mimi mchezo wa leo mimi naondoka na pointi 3. Wewe vipi?
Mimi si kweli.
Kwa nini?
Kwanza nimejiandaa. Cha kwanza kuja kula biriani ulilopika. Umesikia?
Mambo vipi Umejiandaje na
Poa mwanangu. Sana tu. Yaani mechi ya leo nina goli hizi tatu ambapo mpaka sasa hivi nina goli 2.
Tatu. Una goli 2.
Wewe nakupiga 2. Yaani umechomoa goli, yaani umechomoa goli moja lakini nakupiga goli 2. Mechi ya leo ina goli 3.
Una uhakika nao uliongea?
Ina goli mechi mfululizo ina goli 3.
Ndio. Sikia blaza nikwambie. Simba ndio chuo cha mpira Tanzania, Afrika nzima. Wamekufa wengi, mmeongea mengi. Wewe unajipaje moyo wewe blaza?
Baba, hiyo historia, katika historia mimi leo naikataa. Nakwambia aje leo mechi ya leo nina goli 3 mechi zote mfululizo. Kwanza dakika 60, ngoja ngoja. Dakika 90 kuna goli 3. Katika goli 3 Simba na 2. Wewe una 1. Wewe dakika 90 mimi nakushinda, nafunga 100%, 100% never touch kama Yanga.
Nani wakumzuia? Nani wakumzuia Tadeo Lwanga?
Tadeo Lwanga leo hakuna Tadeo Lwanga hata Tadeo nani?
Nani wakumzuia Chama leo?
Chama leo anakuwa mwanafunzi kwa Hakuna haya maneno baba.
Kuna mtu anaitwa Terminator Kagere.
Na kwa huyo Kagere.
Nani anaongoza?
Sikiliza. Ligi kwa ufungaji. Hii haijalishi baba.
Na misimu mingapi kaongoza?
Yule mtu akupikiwa.
Misimu mingapi kaongoza?
Hakuna hilo huyo ama baba, nakwambia nina goli 3.
Leo ana goli
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Umekubali?
Nimekubali.
Kuna mtu anaitwa Mugalu, unasemaje?
Unaitwa una makombe mangapi?
Kuna mtu anaitwa Mugalu, unamjua?
Huyo ni mtu kama wewe. Una makombe mangapi?
Mama. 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 Unataka kuzungumzia timu yako? Au kwa sababu utopolo? Kuna mtu anaitwa Mugalu.
Ndio nani?
Ana goli zake 2 leo.
Simjua, hawezi.
Wewe unasemaje? Atawafunga wengine.
Wengine sio.
Sasa dabi ya leo Mugalu anaenda kuhakikishia yeye ndio Mugalu.
Atawafunga wengine.
Kuna mtu anaitwa Chama, wewe unasemaje? Mama, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama, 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 mama. Nataka nikuhoji kidogo. Nataka nikuhoji kidogo. Nasema hivi, kuna mtu anaitwa Mkata Umeme Engineer. Leo tunamkabidhi kazi maalum pale katikati. Kisila Kisinda kuna mtu anaitwa Chuma, mtu nusu mtu chuma, anaitwa Onyango.
Una mtu anayekimbia kama Tuisila? Una mtu anayekimbia kama Tuisila?
Kuna mtu yule mwanariadha si mwana mpira.
Yule mwana mpira.
Yule mwanariadha.
Sasa tuambie wewe unatufunga mangapi?
Mimi leo nakupiga goli 2.
Goli 2.
Leo nakupiga goli 2.
Na biliani uliopika.
Biliani utakula na goli 2 utakula.
Sikiliza, mimi naanza kukulia pilipili, hii ndizi nasubiri baadaye.
Baba, acha haya maneno tu baba.
Nasubiri ubaba.
Haya maneno tu baba.
Mashehe waambie.
Haya maneno leo lazima ufe.
Mpika biliani mlaji nani?
Amekufa Mwarabu hapa.
Mwarabu.
Sembuse
Huyo Mwarabu, huyo Mwarabu.
Kabisa kaka.
Huyo Mwarabu.
Bwana sikiliza, tunaye mwana Simba mwenzetu anayo neno la kutuambia. Tunasikia mmepigani kunuti, mmekusanyeni majina.
Huyo Simba mganga huyu. Huyu Simba mganga. Huyo Simba mganga.
Endelea. Bwana, mambo vipi blaza?
Poa na Fresh.
Inakuwaje? Umejiandaa vipi?
Leo nimekuja mwenyewe hapo uwanja Taifa.
Kufanya nini?
Nimetoka Kilimanjaro kwenye mlima wetu ule kileleni.
Ndio.
Ambao tunawakilisha kimataifa.
Ndio.
Nimekuja kulinda timu yangu.
Kulinda vipi? Kulinda vipi?
Sinawajua wajanja wajanja. Sasa leo unaona 2 plus chini huko. Yaani lazima mawili kuendelea.
Mbona una kama mabawa nyuma vipi?
Mimi ni malaika, sawa eh?
Wewe ni malaika. Malaika kufanya nini blaza?
Na kulinda timu yangu.
Kwa kulinda timu yako. Kulinda timu kwa njia gani labda?
Kwa njia ya maombi, wanapoomba Simba wenzangu, mimi nakuja kujitokeza leo, wajua mimi ndo malaika wao.
Bwana, sisi ni mashabiki wa Simba.
Tuko mashabiki, tuko wanachama ambao tuko hai. Tunayo historia fupi. Nadhani huku nyuma mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, nyinyi mnajua tumecheza zaidi ya mechi 12. Tumeanzia Platinum, tumeanzia Plateau, tumekuja TP Mazembe, amekuja Al Ahly hapa kwa Mkapa, amekuja Zamaleki, wamekufa.
Maneno baba, sio nyingi wewe kama mwanao baba.
Tulia, wamekufa hapa hapa nyumbani. Sisi struggle yetu tunasema hivi, kwa Mkapa atoki huyu utopolo udimbwi atoki leo, atoki leo. Simba ndo chuo, Simba ndo chuo cha mpira. Yanga wenyewe wanajua Simba ni akina nani hapa Tanzania. Simba wanajua hawa Yanga leo watoki, waongee, wajipapase, wafanye vipi, wafanye vipi, wafanye vipi. Sisi leo tunaondoka na pointi 3. Sikiliza blaza, anakaa Morrison BM3 pale, anakaa mkata umeme Tadeo Lwanga software Mganda yule, anakaa Chama pale, anakaa Ruiz pale mzee baba, anakaa Bwalia. Nani Yanga kuna mchezaji hata mmoja anayefikia wachezaji wa Simba? Hawa Yanga wanacheza vipi na sisi? Hao wamekuja kulamba umeme, ndio maana wamekuja na pilipili, wamekuja Ninja mzee hata kupaa mwenyewe ninja hajui. Ninja kwanza leo ajipange. Akija vibaya ninja leo anakula umeme. Sisi tunapaa juu. Mimi nakuhakikishia blaza, mimi naingia ndani. Mimi naingia ndani. Hawa utopolo wenzangu, mambo vipi blaza?
Mambo fresh sana.
Mimi narudia kuambia mjomba. Yanga kama Yanga wenye majina yenu utopolo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pole sana kwanza kupa.
Yote maliza. Huwezi kunipa pole mimi. Mpongeze kwanza.
Mjomba, mimi leo nimekuja kuchukua pointi zangu 3, naendelea ukaa kileleni.
Hizi shehe, biliani lipo kule shehe wangu.
Wewe umejiandaa vipi?
Asante sana.
Mpira pilipili.
Biliani lipo kule.
Pilipili kidogo.
Wana Simba sogeni basi, wana Simba sogeni. Wewe umejiandaa vipi leo kwa mchezo wa leo?
Yaani mchezo wa leo na 100%.
Ndio.
Ushindi wa kwangu.
Ndio. Wewe unasema blaza una 100% kwamba ushindi ni wako. Kwa njia ipi labda hebu jaribu kuwaeleza mashabiki wa Simba na Yanga.
Samani, hivi Simba ndo malaika
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
kwa malaika?
Mimi natoa na kugawanya.
Sawa.
Nimekuambia mechi ya leo ina magoli 3.
Ndio.
Katika magoli 3 kwa Simba na Yanga wote.
Ndio, ndio.
Mpaka sasa mimi na magoli 2 naongoza.
Lakini ndio.
Ile moja unaitetea wewe. Kwa hiyo nakwambia mbili ninazo. Ukilitetea hilo goli utanifunga mimi.
Lakini blaza, katika safu yako ya ushambuliaji, mshambuliaji wako mpaka sasa hivi ana goli 7. Ila mimi mshambuliaji wa kwanza ana goli 11, mshambuliaji wa pili ana goli 10, viungo wenyewe wana goli 7 7.
Unajua nikwambie? Unajua nikwambie?
Wewe unapita wapi kunifunga mimi?
Nikwambie, alafu nakwambia sasa, yani hiko ndio kitakachokuponza. Kwa sababu umejiamini sana na mimi unavyokuja kama unavyokuja basi mimi natumia advantage hapo hapo. Na kupiga bila huruma. Una lingine la kuongea?
Blaza, mambo vipi?
Poa.
Wewe una ubingwa wa historia na kanuni ya historia unavunjwa.
Ndio.
Historia ya Mungu ndaivunjwi, historia ya Musa ndaivunjwi, lakini historia ya duniani inavunjwa.
Ipi
Wewe unaishi kwa historia, lakini Simba haishi kwa historia. Historia yenu sisi tushaivunja, kweli si kweli? Kama wewe kweli wewe ni bingwa wa historia, wewe mashindano yako au mchezo wako unaochezwa mpira umefika katika hatua gani ya klabu bingwa Afrika?
bado
Hatupa mwambie hatupa
Umefika wapi blaza?
najipanga.
bingwa.
Mimi Simba, ujue kwamba Simba ndo kuna mpira. Mimi nimecheza nusu fainali mwaka 74.
Mwaka huo lakini mwaka gani?
Mwaka 74 nimecheza, tunakwenda blaza.
Ulikuwa na umri gani?
Mwaka 1974 historia. Ushale nimefika nusu fainali.
Ulikuwa na umri gani?
Wewe umeishia makundi. Je, wewe una mpira gani blaza?
Hiyo historia umesikia lakini hiyo historia umesikia. Hiyo ni historia.
Nimevunja historia ya kwako ambako wewe hujawahi kufikia sehemu yoyote.
Sasa waambie wakubwa zako, umesikia? Waambie wakubwa zako nani bingwa wa kihistoria.
Ndio.
Kuanzia hiyo 75 mpaka 78 mpaka tunakwenda 80.
Kuna mashindano ya ndani ambayo ndio ligi kuu Vodacom, ambayo ni ligi kuu Vodacom.
Shehe usinichoshe.
Wewe hujawahi kufika popote, lakini mimi Simba nimecheza nusu fainali klabu bingwa kipindi hiko, ambayo ni historia inaandikwa. Mimi nimekufunga wewe goli 6 ambao wewe hujawahi kunifunga goli 6. Naendelea mimi kukufunga, na leo awamu hii, awamu ya 6 ya Rais Mama Samia Suluhu naenda kufunga nyingine 5, ambao wewe unaishia kwenye maneno ya ubingwa wa historia mjomba.
Kwa mpira uliocheza na Waarabu. Kwa mpira uliocheza na Waarabu, sasa unacheza na mwenyeji.
Nachana na mwenyeji.
Na mwananchi. Unacheza na mwananchi, wale Waarabu wakuja.
Lakini mimi nimeongoza kuwa na kupiga katika uwanja wa Mkapa mjomba.
Sasa leo tunavunja historia yako.
Na wewe ulikuwa uko juu, mimi na wewe kama kweli wewe ulikuwa uko wewe ulikuwa uko juu, lakini mimi nimekushusha.
Navunja historia kuanzia nje hapa ninapoongea na wewe mpaka kule ndani.
Mimi nimekushusha, nimekutoa kileleni mpaka huko chini, nimekushusha.
Sasa pointi 3 zipo kwako.
Tunashukuru sana blaza kwa maji yako sana. Sasa.